Mwisho wa siku Nandy ameweka wazi pia kwamba hana tatizo lolote na Hamisa Mobetto. Lakini vipi kuhusiana na story ambazo zipo mtaani, watu wanasema eti Nengatronics ambaye ni bebi na baba mtoto wa Nandy kwamba amepata mtoto na Hamisa Mobetto. Huyu anaitwa Dylan, na hizi ndio story ambazo zimekuwepo hapa katikati. Kila mtu amekuwa anazungumza hivyo. Leo bana, mama wa familia, mama mtu ameconfirm kile ambacho anakifahamu kuhusiana na mtoto ambaye wengi wanaamini ni mtoto wa baba wa mzazi mwenzake ambaye ni Billnass, mmewe kabisa, au vipi bwana? Lakini pia watu wengi wamekuwa wanaamini kwamba kuna matatizo kwa sababu Nandy na Hamisa Mobetto wamekuwa hawaonekani pamoja kabisa. Hilo pia Nandy ameliweka wazi jama. Hii ni Hot Chamber na hii ni Hot Hot. Mimi naitwa Samba. Unaweza pia kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho, halafu sisi tukawa tunaenda saa as usual vile ambavyo sisi tunafanyaga. Mimi naamini pia siku ya leo inaenda poa kwa upande wako, lakini kubwa zaidi hatimaye mimi naweza nikasema at least hivi ni kama huu mjadala juu ya mtoto wa Hamisa Mobetto wa kuitwa Dylan ni kama unafikia mwisho hivi sasa hivi, at least bana, kwa sababu imekuwa ni story pia ambayo tumeenda nayo kwa muda mrefu hivi. Ni story ambayo kama hatupati jibu, lakini final mimi naweza nikasema kwa kuwa tulisikiliza upande wa Billnass tukaelewa, tulisikiza pia upande wa Hamisa tukaelewa, na nilikuahidi pia kwamba kilichobaki sasa hivi ni ile conclusion ya Nandy kama mzazi mwenzake na Billnass juu ya kile ambacho anakifahamu, au vipi bwana? Lakini pia akiwa kama mwanamke mwenzake na Hamisa Mobetto. As usual pia nimekuambia watu wengi mmekuwa mnaona kama hawa washikaji hawapigi story kabisa, kwa maana ya Nandy pamoja na Mobetto Hamisa. And final jibu la Nandy kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndo kila kitu. Siku ya jana mida fulani hivi ya night ni siku ambayo Nandy alipata nafasi ya kujibu baadhi ya maswali kutoka kwa watu wa habari, kwa maswali machache tu ambayo sisi tulitaka kufahamu kutokea kwake. And kubwa zaidi ni juu ya hii story ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na Nenga ambaye amekuwa anatajwa kwamba ni mzazi wa Hamisa Mobetto. Unakumbuka vizuri tu juzi mimi nikusogezea hii story, na kama ulimsikia pia Billnass kwa kile alichozungumza ni kwamba yeye anasema tofauti na watu ambao mnaamini hakuwahi hata kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, ila wao wamewahi kuwa washikaji tu, yaani zile story na nini. Hayo ndo maisha ambayo wao wamewahi kuyaishi. Ni tofauti kabisa na ambavyo watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba hawa watu wamekuwepo kwenye mahusiano. Niliiweka kidogo kwenye kama ukakasi hii story ama kigugumizi fulani, kwa kuwa kumbukumbu zangu zinaniambia kuna miezi kadhaa na kuna interview alifanya Billnass kwenye moja kati ya kituo cha television cha radio, na aka confirm zamani kidogo kwamba yeye na Hamisa walikuwa na ukaribu mkubwa sana and vitu vingine vikatokea. So hiyo niliahidi kama nitaifanyia kazi then nitakuja kuirecord, nitairudia hapa hapa Hot Chamber. Lakini Billnass this time amekanusha kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano na Hamisa, wamewahi kuwa na mazoea ya karibu tu. Ndio maana watu wanahisi wao ni mtu na mzazi mwenzake. Kwa sababu ya pili ni vile ambavyo ukimtazama Dylan, kuna time ukiweka na picha za Billnass ni kama anakuja kabisa kwenye muonekano. Sasa kwa kuwa Hamisa Mobetto amekanusha kwamba Billnass hana mtoto na yeye na Dylan si mwanae, lakini pia Billnass mwenyewe amekanusha kwamba Dylan si mwanae wala hawakupata mtoto na Hamisa Mobetto, na kubwa zaidi hawakuwahi hata kushiriki tendo. Leo Nandy anasema tangu amemfahamu Billnass anamjua kama baba wa mtoto mmoja ambaye ni mtoto wake yeye, na hajui wala hana taarifa, na anachofahamu Nenga hana mtoto mwingine. Baadhi ya watu wanasema Nandy wanaume wana mambo mengi sana bana, usiamini kiivo. Lakini Nandy anasema yeye na Billnass hawajaanza kuwa na mahusiano leo, au kijumlisha na zile ups and down, wamekuwa na miaka kama 7 hivi ya kuwa tu kwenye mahusiano bila kuja kuoana, and then wakaja kuoana. By the way, kwenye story ya Nandy kila mtu anafahamu yeye na Billnass hawajakutana jana. Ukizingatia pia wamewahi kukutana pia na misukosuko mingine mikubwa tu ambayo mimi na wewe bandugu tuliweza kuiona, si ndio? Tunakumbuka ile video connection na nini iliwa disappoint watu wengi, na wengi wakasema da, I don't know kama Nandy na Nenga watakuwa wako salama mpaka saa hii. Iliwavuruga kinoma na kuwatoa kwenye reli kabisa.
Lakini hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda by the way, so tukubaliane tu na Nandy na jibu ambalo amelitoa. Nenga ana mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa Nandy, ila kumbuka tu mitandao inatunza kumbukumbu.